Nipende kuwakaribisha asubuhi ya leo katika vipindi vinavyokufanya uwe karibu na Yesu. Tuombe. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asubuhi ya leo kuwa nasi, Roho wako Mtakatifu ajue kufundisha na kuelekeza, akawe nasi tangu mwanzo hata mwisho, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuwakaribisha katika vipindi ambavyo vinakufanya uwe karibu na Yesu Kristo. Kipindi cha asubuhi ya leo, somo lina kichwa kinachosema mbio za ushindi. Mbio za ushindi. Ni mara ngapi watu wanapigana mbio? Ni mara ngapi watu wanapiga mbio? Wanapiga mbio lakini mshindi anapatikana mmoja. Mara ngapi watu wanapiga mbio lakini mshindi anapatikana mmoja? Tuone katika kitabu cha Wakorintho. Wakorintho wa kwanza 9 mstari Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 24 anasema, je, hamjui ya kuwa washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokee tuzo ni mmoja? Watu wanapiga mbio lakini tuzo wanapokea mmoja. Watu wanashindana, wanapiga mbio, lakini anayepokea tuzo ni mmoja. Biblia inaelekeza wazi wazi, inasema hamjui ya kuwa apigaye mbio anapiga mbio, lakini apokea tuzo ni mmoja? Narudi anasema, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokee tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote, basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo. Wale wote wapigao mbio hupiga mbio, lakini wanapokea taji iharibikayo. Lakini neno la Bwana anasema, basi nanyi fanyeni hivyo hivyo ili mpokee tuzo isiyoharibika. Mstari 25 anasema, na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote, basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Bwana asifiwe. Tunaona ni kwa namna gani neno la Bwana latuambia, bali sisi tunapokea taji isiyoharibika. Mstari wa 27 anasema, hata mimi napiga mbio vivyo hivyo. Hata mimi, hata wewe piga mbio hivyo hivyo, si kama asitaye. Piga mbio hivyo hivyo. Mstari wa 27, wa 26 anasema, hata mimi napiga mbio hivyo hivyo, si kama asitaye. Napiga ngumi hivyo hivyo, si kama apiga hewa. Piga mbio, usisite. Sio kama asitaye. Kama ni kupiga ngumi, piga hivyo hivyo, si kama apiga hewa. Mstari wa 27 anasema, basi nautesa mwili wangu na kuutumikisha, nisiwe nikisha kuhubiri wengine, nisiwe wa kukataliwa. Haya ni maneno ya Paulo, anasema, ninautesa mwili wangu kwa namna yoyote ile, kupiga mbio, napiga zoezi, napiga mambo yoyote, si kama wa kukataliwa. Bwana asifiwe. Si kama anayepiga mbio alafu ukataliwa. Si kama unapiga mbio alafu inafika mahali unasema mimi nimekuwa mtu kataliwa. Unapiga mbio, umepiga mazoezi, umeutesa mwili wako, Mazoezi kila siku, asubuhi, mchana, jioni. Lakini Bwana anasema piga mbio za ushindi. Mungu ameanza nasi. Mungu Yesu Kristo ameanza mbio za ushindi. Ndio maana alipokuja kwa utukufu wa kibinadamu, kwa utukufu akaishi kama mwanadamu, alipiga mbio. Ikafika mahali mbinguni wakasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Mbio alizopiga ni za ushindi hakika. Bwana anakuambia piga mbio za ushindi, hakika atakushindia. Fungu langu la mwisho linatoka katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 16, anasema mkishika neno la uzima, mkishika neno la uzima, nipate sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo, ya kuwa sikupiga mbio bure wala sikujitaabisha bure. Mpendwa unayesikia, haukupiga mbio bure wala hukujitaabisha. Mwambie Bwana, mbio ninayopiga nishindie, na hakika atakushindia, kwa sababu ameushinda ulimwengu, amepiga mbio, amejizuia kwa namna yoyote, akaushinda ulimwengu, akashinda dhambi. Nawe ndugu yangu, unayo sababu ya